Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wetu, ni wakati mwingine tena wa kuhabarika na kuangalia matukio mbalimbali yanayoendelea kuzunguka kila kona ya ulimwengu. Sasa tukaangazie katika michuano na katika kombe la dunia la mwaka huu 2022. Lini linaanza na kwa nini lifanyike huko Qatar? Nafasi mbili za mwisho katika fainali za kombe la dunia za 2022 zitaamuliwa wiki hii wakati mechi za mchujo za mabara zitafanyika huko Doha, Qatar. Michuano hiyo itakayoanza mwezi Novemba itakuwa ni kombe la dunia la kwanza kufanyika Mashariki ya Kati na la kwanza wakati huu wa mwaka. Hata hivyo, uamuzi wa kufanyika nchini Qatar umezua utata. Ni lini kombe la dunia la 2022 litafanyika na litakuwa moto kiasi gani? Fainali za kombe la dunia zitafanyika kati ya Novemba 21 na 18 Disemba, wakati ambapo hali ya joto nchini Qatar kawaida hufikia nyuzi joto 25 centigrade. Kama fainali zingefanyika Juni na Julai kama kawaida, mechi zingechezwa kwenye joto linalozidi asilimia 40 centigrade na wakati mwingine kufikia hata 50 centigrade. Awali Qatar ilipendekeza kufanyika kwa fainali hizo wakati wa majira ya kiangazi katika viwanja vilivyokuwa na viyoyozi, lakini mpango huo ulikataliwa. Je, kuna matatizo gani katika kuandaa kombe la dunia wakati wa baridi? Novemba na Disemba ni miezi yenye shughuli nyingi kwa vilabu vya soka vya Ulaya na wachezaji wengi wataitwa kuchezea nchi zao huko Qatar 2022. Kwa hivyo ligi za Ulaya kama vile ligi kuu ya England, Serie A ya Italia na La Liga ya Hispania zitalazimika kusimama kwa wiki moja kabla ya kuanza kwa kombe la dunia. Watazianzisha upya baada ya kumalizika kwa fainali hizo. Kwa nini Qatar ilichaguliwa kuwa mwenyeji wa kombe la dunia? Mnamo 2010 Qatar ilinyakua haki za kombe la dunia kwa kushinda kura ya wajumbe 22 wakuu wa FIFA. Ilishinda zabuni kutoka Marekani, Korea Kusini, Japan na Australia. Ni taifa la kwanza la Kiarabu kuandaa michuano hiyo. Qatar ilishutumiwa kwa kuwalipa maafisa wa FIFA pound milioni 3, yani 3.7 milioni dola kama hongo ili kupata ugawaji mkono wa, lakini iliondolewa baada ya uchunguzi wa miaka miwili. Mwenyekiti wa wakati huo wa FIFA, Sepp Blatter, aliunga mkono ombi la Qatar wakati huo, lakini tangu wakati huo amesema FIFA huenda ilifanya uamuzi usio sahihi. Kwa sasa Bwana Blatter anashtakiwa nchini Uswizi kwa makosa ya ulaghai, ubadhirifu na mashtaka mengine ya ufisadi. Qatar pia imekabiliwa na madai ya Amnesty International na Human Rights Watch kwa kukiuka haki za binadamu kwa kuwatendea vibaya wafanyakazi wa kigeni ambao wamekuwa wakijenga viwanja vitakavyotumika kwa ajili ya kombe la dunia. Je, ni timu gani zilizofuzu la kombe la dunia? Ni nani anayepewa kipaumbele zaidi? Hatua za kufuzu kwa kombe la dunia la 2022 zilianza miaka mitatu iliyopita. Timu kutoka mabara tofauti zilicheza katika hatua za makundi na timu za juu zilifuzu kwenda fainali, huku nyingine zikifuzu kupitia mchujo. Ufaransa, washindi wa kombe la dunia la 2018, walifanikiwa, lakini wabingwa wa sasa wa Ulaya, Italia, walishindwa kufuzu. Katika fainali hizi timu 32 zilipangwa katika makundi manne ya timu 4-4. Timu kutoka bara moja zilitengwa isipokuwa kwa nchi za Ulaya, ambapo timu mbili juu zinaweza kuwa kati ya kundi lolote. Brazil, England, Ufaransa na Hispania ndio wanaopewa nafasi kubwa ya kushinda kombe la dunia mwaka huu. Huko Qatar, pombe hupatikana mara nyingi katika mabaa na mahosteli makubwa. Qatar ambayo ina wakazi milioni 2.9 ni mojawapo ya nchi tajiri zaidi duniani kutokana na mauzo yake ya mafuta na gesi. Imejenga viwanja 7 mahususi kwa ajili ya mashindano hayo na jiji zima ambalo litaandaa mechi ya fainali. Zaidi ya hoteli 100 mpya, treni mpya, barabara mpya pia zinajengwa.
Kamati ya maandalizi ya michuano hiyo inakadiria kuwa na watu milioni 1.5 watahudhuria fainali hizo. Qatar ni nchi ya Kiislamu ya kihafidhina na mashabiki wameonywa kuwa waangalifu kuhusu tabia zao. Kuna vikwazo vikali vya kuonywa pombe. Kawaida pombe inaweza kununuliwa tu katika baa za hoteli za kifahari. Gharama za bia moja inagharimu hadi dola 13. Hata hivyo, waandalizi wanasema pombe huenda ikauzwa katika maeneo maalum ya mashabiki wakati wa fainali hizo. Nini rekodi ya Qatar kuhusu haki za mashoga? Vitendo vya ushoga ni haramu nchini Qatar. Makundi yanayowakilisha mashabiki wa soka la mashoga wamekuwa wakiomba serikali yake kuhakikisha usalama wao, huku baadhi yao mashabiki wa Juarez wakisema watasusiana mashindano hayo kufuatia kufuzu kwa timu yao. Waandalizi wa kombe la dunia wamejaribu kuwa kila mtu anakaribishwa, lakini Qatar haitalegeza sheria zake kuhusu ushoga. Hayo ni mambo ambayo yanakaribia kujiri katika fainali hizi ama katika msimu huu wa kombe la dunia mwaka 2022. Basi mpenzi mtazamaji wetu, kaa tayari, kaa kwa kujiandaa ili uwe tayari katika kufuatilia mechi hizi za kombe la dunia mwaka huu. Lakini kwa wewe ambaye unatumia smartphone, basi usipitwe katika michuano yote ambayo itakuwa ikiendelea katika msimu huu wa kombe la dunia kwa kudownload application yetu Play Store Live Football TV ili uwe wa kwanza kupata kila video ambayo itaachiwa mahali hapa. Usiache kulike, comment na kusubscribe, mpenzi mtazamaji wetu.